Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa afike ofisini kwangu. Inshallah ndugu zangu, tusife maskini wala tusiteseke na maradhi, kwani Mwenyezi Mungu kila jambo kaliwekea na taratibu zake kitaalamu. Inshallah leo nakuja kuwapa kinga ndugu zangu. Kinga hii ni kinga kiboko sana kwenye mwili mpaka kwenye mji. Ni kinga ambayo mchawi yoyote ima mbaya yoyote akikusudia kwa ubaya, insha Allah atapigwa mpaka atabinuka, atapigwa mpaka atakunya mavi pale. Kinga hii nataka roho ngumu kidogo kuiandaa, kwa sababu ndugu zangu, kitu kizuri lazima kiwe na ugumu wa uandaaji. Kitu cha kufanya ni maajabu ya miti saba, miti ambayo ni sahihi kwenye kinga, miti ambayo haina kubabaisha ukiandaa kwa kama nitakavyokuelekeza kwa njia ya kinga, ila ina mambo mengi. Mti wa kwanza ni mti wowote uliopigwa na radi. Hakikisha huo ni mti, hakikisha ni mti uliopigwa na radi, una uhakika nao. Mti wa pili ni kiazi cha mlangamia. Hakikisha hichi kiazi umekipata wewe mwenyewe ama una uhakika nacho, usichukue hivi ambavyo huna uhakika navyo. Mti wa tatu ni mbuyu. Chukua mti wa mbuyu. Mti wa nne mkuyu. Mti wa tano mkungu. Mti wa sita mwembe dodo. Na mti wa saba ni mbaazi. Ndugu yangu, miti hii ni hatari sana, lakini miti hii iwe mikubwa ambayo imeshakomaa, kasoro tu mti ulipigwa na radi, uwe ni mti wowote. Sasa inshallah, baada ya kuchukua miti yote hiyo, utaiunguza vizuri kwenye chungu cheusi usiku. Baada ya kuiunguza miti yote mizizi kwa pamoja, unachukua mizizi ya kila mti huo, kasoro ule mti ulipigwa na radi ndio unatumia mti wake. Chukua kinyonga, kizimba chake ni hichi. Chukua kinyonga aliyekufa kwenye mti. Yaani ukimpata yule kinyonga, nadhani nishamtolea picha yake na somo lake, aliyekufa kakaa kwenye mti. Chukua ule mti kinyonga aliyekufa, changanya pale, unguza. Baada ya hapo, ukishapata unga wako wote ule, nenda kaweke makaburini siku 7. Funga vizuri, funga vizuri kwenye kitambaa cheusi. Nenda makaburini, zika pale kwa nia, zika pale kwa makusudio, zika pale kwa uingiaji. Ndugu yangu, kuingia makaburini kuna taratibu, sio kuingia tu kama unaingia. Taratibu, tatizo hatutaki kusoma. Sio mtu akisema tu nenda makaburini fanya hivi basi tu unatoka nyumbani na dawa yako unafika. Hapana. Kuna taratibu ukifika pale ufanye ili ile nguvu ya pale ikusaidie kwenye kazi zako, ikusaidie kwenye ulichopeleka pale, ikusaidie kwenye kile unachokihitaji, ikusaidie kwenye kila dawa ambayo unayoikusudia, ikusaidie kwenye kila matalasibu unayopeleka pale yakusaidie. Sio kupeleka tu ndugu zangu. Hili ni somo lingine nitakuja kulitoa, lakini sio leo. Kwa hiyo ukishafika pale, fanya taratibu, ingia, weka pale kwa makusudio yako, kila kitu umeshamaliza hapo. Acha pale siku 7, njoo nyumbani. Ukifika nyumbani, andaa mafuta ya design mbili. Andaa mafuta ya samli ya ng'ombe wa kienyeji, ya samli original, mafuta ya samli ya ng'ombe wa kienyeji. Andaa mafuta ya mbarika ambayo ni OG, tengeneza mwenyewe original. Usinunue madukani ndugu zangu. Mimi vitu vya kununua huwa siamini madukani. Ukishapata mafuta yako ya aina mbili, yatulize hapo. Siku 7 zikishaisha, peleka yale mafuta kule yakalale siku 3, ya na yenyewe yafanyie kama ulivyofanya kwenye ile dawa yako ya kinga. Baada ya zile siku 3, unachukua sasa vyote mafuta yako na ile dawa yako uliyounguza. Unafika nyumbani kwako, usiingii ndani ya nyumba hiyo, tayari haiingii ndani. Hilo ni kombora ndugu yangu, haiingii ndani. Ukifika tafuta sehemu mafuta yakae pa peke yake na dawa yako uliyounguza ukaipata unga wako ikae pa peke yake. Ukitaka kukinga nyumba, safisha, jiridhishe nyumba yako iko sawa sawa. Chukua mafuta kidogo kwenye mchanganyiko wa yale mafuta mawili, weka kwenye kachupa kadogo kokote keusi, kokote tu, na chukua na dawa yako na mchanga wa kila kona. Chukua na kimvuli cha familia nzima ili ukinge mji ndugu yangu, kinga na familia. Hii njia nakupa ndugu yangu, fanya halafu utaona. Fanya taratibu hizi, jiridhishe huna mikosi, nyumba iko sawa sawa.
Wallahi wabillahi, hakuna mchawi wala mbaya atakayekukusudia. Nuia mambo yako unayokusudia kukinga. Muombe Mwenyezi Mungu, insha Allah hakuna mchawi atakayekinga. Kale kachupa kako kale kazike katikati ya uwanja, ndugu yangu, kama ni kwako, na kama ni mpangaji, ning'iniza juu ya mlango kale kachupa. Dawa hii ndugu yangu ina sharti moja tu, ukishaitengeneza ni sharti moja tu ambalo usilifanye. Hakikisha usitwange ndani ya mji wako usiku. Huwa ni kosa kubwa. Yaani kuna watu wanatwanga kwenye kinu dawa sijui ama sijui miogo ama mahindi, hapana. Usitwange usiku. Ndio kutwanga, nitakuja kutoa somo la kutwanga. Ule mkito una habari kubwa sana kwenye mambo ya giza haya insha Allah. Hii ni njia nzuri sana ya kinga ndugu zangu, nimeona niwape hii insha Allah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania insha Allah.